Mwishoni mwa juma kuna mchezo wa dabi, kwa maana kwamba Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Africans. Kama mchambuzi, pengine katika mchezo huu ni eneo lipi la uwanja litaenda kuamua matokeo? Safu ya ulinzi, eneo la katikati, pembeni mwa uwanja ama pale mwishoni mbele kabisa?
Katikati mwa uwanja ndio kutakuwa na maamuzi. Naona katikati kutakuwa na bato kubwa sana ya midfield hawa ambao naona wao ndio wataamua mchezo. Lakini kwa upande wa backline nikiangalia upande wa Yanga, Nondo Mwamnyeto, kushoto kuna Lomalisa Mutambala, kulia kuna Yao Yao. Naona kuna backline yao ipo vizuri. Kwa upande wa Simba pia nikimwangalia na huyu Shemalon pamoja na Inonga, lakini kulia Kapombe na Mohamed Hussein. Uelewano upo, lakini pamoja kuna individual mistake ambazo zinapelekea kuruhusu goli kila mchezo, kwa sababu ukiangalia michezo sita ya ligi kuu, michezo sita wameruhusu, michezo minne wameruhusu magoli. Mimi naiona safu ya ulinzi yote ina tatizo, sio pembeni, kwa sababu hapo awali nimezungumza kwamba kwa upande wa katikati Shemalon na Inonga hawa hawajapeana mamlaka, nani acheze nani awe sweeper katika hao wawili, nani aende nani abaki. Ukiangalia magoli mengi sana, aidha wanakwenda kwa pamoja ama kuna kutegeana. Kwa hiyo hiyo ni shida. Kwa upande wa goli lilofunga dhidi ya Ihefu baada ya kupigwa shuti na mchezaji wa Ihefu, golikipa alisave ule mpira kwa ndani. Ile pale ni maki ya wachezaji wote. Alisave kwa ndani afu ndani ya box akaiwahi ule Mgunda na akascore. Pale kwanza kipa kama angesave vizuri, nadhani ingeenda katika sehemu salama zaidi. Lakini alisave kwa kuokoa tu ule mpira bila kuangalia mpira utaangukia wapi. Mohamed Hussein atapata lawama, lakini Mohamed Hussein mboni anacheza vizuri. Anacheza vizuri, na ukiangalia hata mechi za nyingine za ligi ambazo Simba wameruhusu magoli mengi yamepita sana katikati, sio pembeni.
Kuelekea mchezo wa Jumapili, nimeona Simba wamemtangaza Kibu Dennis Prosper, wenyewe wanamuita mkandaji, kwamba ndo mgeni rasmi. Hii kwa mchezaji inamtoa mchezoni ama inamuongezea confidence, lakini pia kwa timu pinzani inawatoa mchezoni ama inawaongezea umakini zaidi?
Hizo ni tambo tu za kwenye social network, lakini inaweza mchezaji kuongeza confidence, lakini wakati mwingine inaweza kukunyima confidence pia, kwa sababu unapewa ugeni rasmi means unapewa kitu special, na wewe siku ya tukio unataka uwe special na ufanye kitu special. Kama kila unaojaribu linakataa, unakuwa rahisi sana kutoka mchezoni. Lakini kila unaojaribu likikubali, na kwa kuwa tayari ushasifiwa, mambo yanakwenda vizuri. Kwa mfano, Young Africa walisema Nzengeli Day, wote tuulambe. Kabla hapo Nzengeli alikuwa hajafunga goli kimataifa. Ile ilimpa confidence, alifunga magoli mawili siku ile. Nadhani ilikuwa kimataifa sijui, alifunga magoli mawili na game ilikuwa kwake. Lakini walijaribu siku nyingine wakasema Aziz Ki Day. Siku ile Aziz Ki alijaribu akawa na papara sana kutaka kuonyesha siku yake na yeye anafanya vitu vikubwa. Alikuwa na papara na akashindwa kuperform na kutoa kilicho bora. Kwa hiyo inawezekana ikawa yes ama inawezekana ikawa no, lakini kwa kuelekea mchezo huo, kama Kibu Dennis atatuliza akili yake, hatosikiliza mitandao inasemaje, anaweza akafanya vizuri, lakini akisikiliza mitandao inafanyaje na mambo yakikataa uwanjani anaweza akafanya vibaya. Lakini yote kwa yote tusubiri game tarehe 10 na hiyo tarehe 5 ya mwezi wa 11 itakuwaje. Na ukiangalia mimi binafsi mtazamo wangu, yule atakayeenda kupata alama 3 katika mchezo huo atakuwa na uwanda mpana sana wewe na kutoa ubingwa katika msimu huu, sababu ukipiga hesabu kwa sasa Simba na Yanga wote wana alama 18. Yanga kacheza michezo 7, Simba michezo 6. Simba kashinda yote 6, Yanga katika 7 kapoteza mmoja. Kama Simba anashinda, atakuwa na alama 22 tofauti na alama 3 na Yanga na mchezo mmoja mkononi. Akishinda huo mchezo means atakuwa na alama 6 mbele. Na alama 6 mbele zitamfanya acheze kwa mechi zinazosalia kwa confidence kubwa, na atajiamini zaidi na yani wachezaji confidence itaongezeka na atajiamini bila pressure. Kwa hiyo itamsingizia, atamfanya afanye vizuri katika michezo. Kwa Young Africa hali kadhalika, akishinda huo mchezo dhidi ya Simba, kwanza atakuwa na pointi 22 licha yeye kuzidi mchezo mmoja. Najua hata Simba akishinda atamkuta yeye na ana wastani mzuri wa magoli. Kwa hiyo itampa confidence kubwa na atakwenda kushinda taji. Kwa hiyo atakayeshinda mechi hii kuna asilimia kubwa sana yeye kwenda kutoa. Watu wengi wanasema kwamba kwa nini bingwa anapatikana raundi ya 7? Hapana, najua mpira ni strategic. Wanasema wachambuzi wa Tanzania bana, mapema wameshakuwa bingwa. Hapana, mboni kule barani Ulaya wenzetu tunaona ligi haijaanza lakini tayari washatabiri kwamba mwaka huu Man City anakwenda kuwa bingwa. Msimu uliopita Arsenal aliongoza muda mrefu sana, lakini wachambuzi walizungumza mapema kwamba Man City anakwenda kuwa bingwa, na hata pale Arsenal alikuwa anaongoza wakasema Man City anakwenda kuwa bingwa, na kweli akawa kuwa bingwa. Kwa hiyo kusema kwa mfano, angalia trend ya ligi, na ligi ya Tanzania ni farasi wawili tu.
Kama si Simba Yanga. Kwa sababu ukiangalia misimu 21 ya nyuma iliyopita, tangia mwaka 2002, 2003 mpaka hii leo, Yanga amechukua ubingwa mara 11, Simba amechukua ubingwa mara 9, jumla 20, na mara moja akachukua Azam. Kwa hiyo ndio maana nakwambia ligi ya farasi wawili, Simba Yanga, Simba Yanga wanapokezana. Akitokea mwingine kwa msimu mmoja itakaa miaka zaidi ya 10 au 20 anakuja mwingine. Kwa hiyo ushindani wa sasa ni Simba na Yanga. Kwa hiyo ndio maana nakwambia mshindi wa mchezo huu, kwa sababu ushindani wa ubingwa kama si Simba Yanga, utaangalia tu hata misimu nyuma. Akikosa bingwa Simba tujue bingwa atakuwa Yanga. Akikosa Yanga ndio maana nasema mtu anayeshinda itampa uwanda mpana yeye kutoa ubingwa msimu huu, kwa sababu ligi ya Tanzania ni ya farasi wawili, Simba au Yanga.
Ungekuwa mwalimu wa kikosi cha Simba kwa maana Robertinho, katika mchezo wa dabi pale mbele ungeanza na nani? Una John Bocco, una Jean Baleke, una Moses Phil, una Chilunda.
Naanza na Jean Baleke. Jean Baleke kwa sababu ukiangalia michezo yote anayoshiriki Baleke hasa kimataifa wapi, uwepo wake unasababisha hatari kubwa sana katika safu ya ushambuliaji. Kwa sababu unaangalia hata michezo ya kimataifa, Baleke kila anapoingia yeye ndo ana game changer hasa katika upande wa ushambuliaji. Ningeanza na Baleke.
Tumalize na kwa Yanga, una Mzize, una Konkon, unaanza na nani pale mbele?
Naanza na Mzize. Lakini kwa Yanga kuna washambuliaji watatu. Kuna Mzize, kuna Konkon, kuna huyu Mzambia Kennedy Musonda. Mimi binafsi ningeanza na Kennedy Musonda. Ningeanza na Kennedy Musonda kwa sababu ule uzoefu wake kimataifa na pia mzoefu. Ningeanza Kennedy Musonda. Lakini kama Musonda unamuingua na Mzize na Konkon, namweka Mzize katika ratio Musonda, Mzize alafu anakuja Konkon.
Bana, asante sana.
Karibu tena.